24, 2023. Karibu na ukaribie katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo, itasomwa nami Leila Hamisi ambaye nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kama ilivyo kawaida, mtazamaji, mcheza kwao hutunzwa. Basi na tuianze taarifa yetu ya habari kwa habari za kitaifa, na tuanzie hapa hapa visiwani Zanzibar, mkoa wa Kusini Unguja. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Zanzibar, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Makunduchi, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman amesema mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Makunduchi imepelekea kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo za upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Maelezo hayo ameyatoa wakati alipokuwa akifungua kisima cha maji safi na salama huko katika eneo la Muyuni A, jimbo la Makunduchi, kisima kilichochimbwa kwa ufadhili wa shirika la kusaidia jamii la Direct Aid.
Wajibu wetu kama ni viongozi wenu. Sisi kama wawakilishi wa bunge, madiwani, tumetakiwa katika utekelezaji wa ilani kutafuta njia mbalimbali za kutafuta misaada kuwasaidia wananchi wetu ili waweze kuondokana na kero zao mbalimbali. Alhamdulillah, kwa mashirikiano hayo ya viongozi wenzangu, diwani, mbunge, viongozi wangu wa chama, wa jimbo na wilaya wote na serikali ya wilaya. Nashukuru sana kwa mashirikiano tuliyopata, tukapewa kazi ya kutafuta njia ya kuwasaidia wananchi wetu. Kwa niaba ya timu yoyote tulihangaika, tukakuta ndugu zetu hawa wa Direct Aid. Hawa wametuchimbia visima vingi, washatuchimbia zaidi ya visima 13 sasa hivi katika eneo letu la jimbo la Makunduchi. Mingi ilikuwa napata bahati mbaya kwa na chumvi. Tukawahi kuchimba kisima hapo kirefu. Hatari sana, Mungu akatunusuru, hakuwahi kutumbukia mtu, hatukupata maji. Lakini leo Mwenyezi Mungu ajalie akawapa nguvu wenzetu, wamekuja kusaidia, wametuchimbia kisima. Nimeonja hapo maji kuliko maji ya Zamzam, mazuri alhamdulillah.
Mheshimiwa Haruna amesema kuzinduliwa kwa kisima hicho ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Wakizungumza wakiwa katika ufunguzi wa kisima hicho, mbunge wa jimbo la Makunduchi Mheshimiwa Radhia Idrisa Faina pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kusini Asha Mzee Omar wamewataka wananchi hao kuitunza miundombinu ya kisima hicho ili iweze kudumu kwa muda mrefu kwa maslahi mapana kwa wananchi wa jimbo hilo na maeneo jirani.
Jimbo letu. Niwaombe tu watu wa Muyuni, kisima kitunzwe, kithaminiwe, kishughulikiwe. Kama kuna matatizo madogo madogo yale ambayo huwa tunakumbana nayo ya mita za umeme, basi ishu zishughulikiwe, zipatikane, ili watu wote wa Muyuni wafaidike na jambo hili. Tukiweza kuyafanya hayo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutayaweza, basi tutafanikiwa vizuri katika mambo yetu. Moja ni kukitunza, pili kukihudumia. Changamoto ndogo ndogo za kijiji ondoeni.
Kwenda kung'olewa mfereji, anatafutwa mbunge na mwakilishi, uko wapi? Maana mfereji umeng'oka. Au tunakwenda kukata mipira, maana nayo pia yanakuwa yanatokea. Tunakwenda kuitoa mipira tunaikata, alafu mbunge na mwakilishi mko wapi? Naomba kisima hichi tukitunze ili kiweze kutunufaisha sisi pamoja na vizazi vyetu. Mimi sina ziada isipokuwa niwashukuru sana wafadhili wetu kwa sababu wamekuwa wakitufadhili mambo mengi sana. Kule Makunduchi nako tunavyo visima vingi ambavyo vimefadhiliwa na wafadhili wetu hawa.
Mapema, afisa miradi kutoka shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Sharif Hassan Abdallah akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo Sheikh Muhammad Saidi Othman amesema shirika hilo limekuwa likifanya miradi kama hiyo kwa lengo la kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kusogeza huduma kwa wananchi wake Unguja na Pemba. Na wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kutunza mazingira ya miti ya mikoko ili kuweza kuvinusuru visiwa vya Unguja na Pemba na uchafuzi wa mazingira sambamba na kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wito huo umetolewa na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar Mheshimiwa Masudi Suleiman wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa Charawe akiwa mgeni rasmi katika zoezi la upandaji miti wa mikoko lililoandaliwa na kampuni ya CMA CGM Huko Charawe, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema endapo wananchi watakuwa na kawaida ya kuhifadhi mazingira na kuendelea kupanda miti ya mikoko katika maeneo ya fukwe za bahari, itapelekea kuvinusuru visiwa hivyo na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi. Aidha, amesema serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Wizara ya Kilimo na Wizara inayohusika na Mazingira ipo tayari kuungwa mkono wadau mbalimbali ambao watajitolea kupanda miti ya mikoko.
Katika visiwa vyetu ili kulinda visiwa vyetu kutokana na athari za kimazingira ambayo yanaendelea kuvikumba visiwa hivi katika maeneo yote ambayo yameathirika na mikoko. Tutakuwa mashahidi pia, kuna maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa hayafiki maji ya chumvi, lakini sasa maji yanakuja kutokana na ukataji wa miti hii muhimu sana. Wananchi wa Charawe na wananchi wote wa Zanzibar waendelee kutunza mazingira, waendelee kutunza miti ya mikoko. Wako ambao wamepata bahati ya kuona miti hii na kuna maeneo mengine ya miti hii haipo. Kwa mfano, tukitoka hapa tukielekea Chwaka tu hatuwezi kukuta hii mikoko, na maeneo mengine ya bahari inayozunguka visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo wale ambao wamepata bahati ya kuwa na miti hii wana kila sababu ya kuilinda na kuihifadhi, lakini pia kuitetea kwa wale ambao watakuja kutaka kufanya uharibifu katika maeneo yao. Tukifanya hivyo, tutaweza kuvinusuru visiwa vyetu na athari ya mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa kimazingira, na tutaweza kuitumia mikoko kwa shughuli nyingine zozote. Naamini tukiwa nayo utaratibu wa uvunaji pia unaweza ukawepo, lakini kwa utaratibu ambao tutakubaliana. Sisi kama serikali, Wizara hii ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Wizara ya Kilimo na Wizara inayohusika na Mazingira, tupo tayari kwa ajili ya kutoa support kwa wenzetu ambao wamejitolea kwenye uhifadhi wa mazingira, hasa katika miti hii ya mikoko.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi kutoka taasisi ya ZFB Ahmed Suleiman Nassor ameeleza kuwa taasisi yao inatambua mchango unaotolewa na miti ya mikoko katika kutunza mazingira. Hivyo ipo haja kwa wananchi kushirikiana na serikali katika kutunza mazingira ya bahari ili kukuza uchumi wa Zanzibar na kuwekeza katika bahari katika dhana ya uchumi wa buluu.
Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ya uharibifu wa miti hii kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo ujenzi karibu na bahari, utengenezaji wa chumvi na uvunjaji wa mikoko usiozingatia utaratibu na matumizi ya kuni kama chanzo cha nishati. Tunaomba wananchi kwa kushirikiana na serikali tuweze kutunza mikoko kwa ajili ya faida ya nchi na sisi wenyewe. ZFB daima iko mstari wa mbele katika kushirikiana na serikali na wadau wengine kwa maendeleo katika kuimarisha na kutunza mazingira katika maeneo yote ya Zanzibar ili iwe ni chachu ya kufikisha maendeleo yatokanayo na uchumi wa bluu, kwani ZFB inaamini kuwa bila ya uwepo wa mazingira imara yatokanayo na mikoko katika maeneo yote ya bahari ya Hindi, maendeleo ya uchumi wa bluu hayatopatikana Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, ZFB inatoa wito wa kampuni nyingine za meli zinafanya kazi hapa Zanzibar kushirikiana na serikali kama vile ndugu zetu au wenzetu wa CMA CGM walivyofanya, basi tunashajiisha na makampuni mengine ya meli yote yajitokeze katika kushiriki katika huduma mbalimbali za kijamii katika kutumia sheria ya CSR, Community Social Responsibility. Kushirikiana na serikali, taasisi binafsi kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi za kukuza uchumi wa Zanzibar na kuwekeza katika bahari, kwani ni jukumu letu sote kutunza mazingira na visiwa vyetu kwa maendeleo ya sasa na baadaye. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante.
Asante sana, hongera sana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika hii dhana muhimu sana hivi sasa ya uchumi wa bluu. Ndugu mgeni rasmi, kifuatacho sasa ni kumkaribisha mkurugenzi kutoka Zanzibar Shipping Corporation. Karibu sana, tunakusubiri tupate.
Zaidi ya miche ya mikoko 5,000 imepandwa katika zoezi hilo la upandaji miti lililoandaliwa na kampuni ya CMA CGM katika eneo la Charawe, ambayo itasaidia kutunza mazingira ya bahari, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea siku ya upandaji miti duniani inayoadhimishwa kila ikifika Julai 26 ya kila mwaka. Mtazamaji, na tutamatishe taarifa yetu ya habari kwa upande wa habari za kitaifa huko huko katika mkoa wa Kusini Unguja. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kina dhamira ya kuandaa mitaala ya mafunzo kwa viongozi wake kuanzia ngazi ya shina hadi taifa ili kuweza kuendana na kasi ya mabadiliko ya kiutendaji katika chama hicho. Katibu wa Siasa na Uenezi, Ofisi Kuu ya CCM Zanzibar, ndugu Hamisi Mbeto Hamisi ameyasema hayo ukumbi wa TASAF Kizimkazi Dimbani wakati akifungua mafunzo elekezi ya kuwajengea uwezo mabalozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mashina 176 ya jimbo la Makunduchi. Amesema ili chama kiendane na wakati wa sasa katika mabadiliko ya kiuchumi, kimeona kuna ulazima wa kuwepo mtaala maalum utakaowasaidia kuelekeza taratibu za wajibu wa viongozi wa ngazi mbalimbali wakiwemo mabalozi kuweza kufanya kazi zao kwa weledi na uhakika. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kusini Mgana Zidi Hamisi amesema lengo la kuandaliwa kwa mafunzo hayo ni kuwakumbusha wajibu na majukumu ya utaratibu wa kuingiza wanachama wapya katika kuelekea kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Nao mabalozi wameupongeza uongozi wa jimbo hilo kwa kuandaliwa mafunzo hayo, kwani yatawasaidia kufanya kazi zao kwa ufanisi na uhakika. Mafunzo hayo ya siku moja yaliyoandaliwa na mbunge pamoja na mwakilishi wa jimbo la Makunduchi, ambapo mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo wajibu wa viongozi katika chama chao. Na sasa natuangazie habari za mataifa ya nje. Milipuko inaendelea kuripotiwa kutokea katika maeneo tofauti ya Sudani, ikiwa taifa hilo likitimiza siku 100 za mapigano. Siku hizo 100 zinatimizwa katika kipindi ambacho timu za wapatanishi wa kikanda na kimataifa zikionekana kushindwa kudhibiti hali inayoongezeka kuwa ngumu zaidi. Mapigano yalianza Aprili 15 pale ambapo jeshi na kikosi chake cha kukabiliana na matukio ya dharura cha RSF kuingia katika mzozo wa kuwania madaraka. Tangu wakati huo, zaidi ya watu milioni 3 wamevurugiwa makazi yao, wakiwemo zaidi ya watu 700,000 ambao wamekimbilia mataifa ya jirani na Sudani. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya taifa hilo, watu 1136 wameuawa, ingawa maafisa wenyewe wanasema idadi kamili kimsingi inaweza kuwa kubwa zaidi na hiyo iliyowasilishwa. Hadi wakati huu si jeshi wala RSF walioweza kujitangazia ushindi katika vita hivyo, pamoja na kwamba RSF inaonekana kuwa na nguvu katika maeneo ya mji mkuu wa Khartoum, ikikabiliana na mashambulizi ya anga na makombora mengine na mizinga kutoka kwa jeshi la nchi hiyo. Mtazamaji, na hizo ndio habari za kimataifa tulizokuandalia kwa siku hii ya leo, na hii ndio tamati ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Leila Hamisi. Nikukumbushe usisahau kushare na kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, YouTube na Instagram kwa kuandika MiniTalk TV TZ. Nikutakie usiku mwema.